Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ni yeye.
Kwa upande wangu Middle Simba, wanawake ambao unaweza kusema ni super women kwa upande wangu mimi, kwanza kabisa ni mama yangu mzazi, dada zangu pamoja na wanawake wote ambao mnanisikiliza muda huu kupitia Middle Simba. Wanawake wote ambao mnaisikiliza sauti muda huu, kwangu mimi nyie ni super women. Ebane, Diamond Platnumz ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwatangaza au kuwaweka hadharani wanawake ambao wana mchango katika maisha yake kwa upande mmoja ama mwingine, na amewashangaza watu wengi sana kwa sababu watu wengi hawakutegemea kama Diamond anaweza kumposti mtu kama Zari the Boss Lady, hawakutegemea kama anaweza kumposti mtu kama Wema Isaac Sepetu, hawakutegemea Diamond Platnumz anaweza kumposti mtu kama Hamisa Mobetto, mtu kama Tanasha Donna Oketch ambaye right now ameachana naye. So imekuwa kama surprise hivi, jamaa ametusurprise. Na comment ya Wema Isaac Sepetu kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz inasema hivi, narudia tena, inasema hivi: you always have a special place in my heart. Sio mimi Middle Simba eti na special place kwenye moyo wa Wema, yani Diamond Platnumz. Siku zote Wema Sepetu anasema kwamba Diamond Platnumz ana special place katika moyo wake. Akamaliza kwa kusema and you know it, na unalijua hilo, akaweka emoji ya kopa. Hiyo ni comment ya Wema Isaac Sepetu, Tanzanian Sweetheart, kwenye post ya Diamond Platnumz kwamba siku zote Diamond ana special place, nafasi maalum, sio katika moyo wake. Jamani, makofi kwa Wema tafadhali.
Ni yeye.
Sasa ni umbea tu umenifanya nisome comments ya Wema wakati sijakusomea post ya Diamond Platnumz aliyoiposti kupitia Instagram page yake. Kwanza kabisa amewaposti wanawake kama 1 2 3 4 5 6 7 8. Wanawake kama 8 hivi katika Instagram page yake ameunganisha picha 8. Ya kwanza ilikuwa ni ya dada yake Esma Platnumz, ya pili tukienda kulia ni ya mama yake Mama Dangote, ya tatu tukienda kulia ni ya dada yake pia Queen Darling, ya nne ni ya nani, Zari the Boss Lady, inafuata ya Tanasha Donna Oketch audio kutoka 254, inafuata ya mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzake pia, inafuata ya mtoto wake wa kike kipenzi chake pacha wake, namzungumzia Princess Tiffah, na nyingine ni ya Wema Isaac Sepetu. Kisha kuandika ujumbe ufuatao kupitia Instagram page yake: Happy International Women's Day ya leo na dedicate kwa hawa superwoman wangu. Akasema wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu, wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapatia, nikakosea, nikafurahia, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine mbaya, lakini mwisho wa siku yote ilikuwa ni safari yangu niliyoandikiwa duniani ili nifanye kuwa mimi niitwaye Diamond Platnumz leo hii. Kila mwanadamu ana mazuri na mapungufu yake. Jifunze kukubaliana na hilo na uthamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya. Niliandikwa na Mwenyezi Mungu ili kufikishe hapo ulipo. Mchango wa hawa ni mkubwa, na ndio maana upendo na thamani yao kwangu itabaki milele moyoni. Hawa ni superwomen wangu. Happy International Women's Day to all the superwomen in the world. Kwamba Happy International Women's Day kwa wanawake wote ambao ni masuperwoman duniani nzima. Nimekuambia kwamba kwangu mimi, kwa upande wangu mimi, wanawake ambao ni superwoman kwa upande wangu mimi, ni wewe ambaye unanisikiliza muda huu, kama unajijua ni mwanamke, kwa sababu leo ni siku ya wanawake, wanaume tusameane, wanaume sisi tulize boli kidogo. Kwa hiyo mwanamke ambaye unanisikiliza muda huu, wewe ni superwoman kwa upande wangu. Diamond Platnumz kwa upande wake amewataja wanawake 8 kwamba ni superwoman kwa upande wake, na amewatakia Happy International Women's Day kwa wanawake wote ambao ni masuperwoman duniani nzima. So nawe pia Diamond Platnumz anamaanisha ni superwoman kwa upande wake. Kwa upande wangu wewe pia ni superwoman. As well as my mama right there, as well as dada zangu wote ambao mnajijua ni madada zangu, kwangu mimi nyie ni masuperwoman. Ebane, jina langu naitwa Middle Simba.
Sasa baada ya Diamond Platnumz kuposti wa ujumbe kupitia Instagram page yake, comments zimekuwa nyingi sana. Comment ya kwanza ambayo mimi baada ya kuingia tu pu nikakutana nayo ni ya Wema Isaac Sepetu. Yeye alisema, "You always have a special place in my heart," kwamba siku zote Diamond una nafasi ya kipekee au una nafasi maalum kabisa ndani ya moyo wangu na unalijua hilo. Hakika emoji ya kopa. Akafata Queen Darleen akasema, "I love you bro." Akafata Esma Platnumz akasema, "Oh, unanifanya nilie sasa." Akafata nani mwingine, Faisal akasema love, na watu wengine kadha wa kadha, lakini sijaona comments ya Tanasha, lakini huenda itakuja muda wowote ule kwa sababu nimejiwaisha, that's why sijaiona, lakini huenda anaweza comment muda wowote, ila kama still up to now bado anagubu basi anaweza asicomment. Ni kitu ambacho kiukweli kimewastaajabisha watu wengi sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea Diamond anaweza kumposti mtu kama Hamisa Mobetto. Hakuna mtu ambaye alitegemea Diamond anaweza kumposti mtu kama Tanasha Donna Oketch all kutoka nchini Kenya, Zari the Boss Lady all the kutoka nchini Uganda. Right now ameunganisha mataifa haya yote matatu, Rwanda, Burundi, tunagonga hodi huko muda si mrefu. Right now Kenya tayari kuna chata, tukija Uganda kuna chata, bado Rwanda, Burundi na nchi nyingine tunavuka mipaka kidogo, Nigeria, Congo, wapi, Marekani, mjiandae, muda si mrefu Simba atagonga hodi huko kutaka kuweka chata huko katika nchi yenu. Ebane, kwa upande wako unahisi mwanamke jasiri, mwanamke shujaa? Maybe kuna baadhi ya watu hawafahamu maana ya superwoman. Nikisema superwoman namaanisha wanawake wengi ambao ni mashujaa, lakini superwoman ni wewe mwanamke ambaye unanisikiliza muda huu na unapambana, una fight, utegemee hela za mwanaume always. Hapa tuongelee michepuko. Michepuko mimi sidhani kama ni masuperwoman, no. Wanawake ambao wanapambana na maisha, hawategemei hela za mwanaume ili waishi, wanawake ambao hawadangi au kudanga nako ni kazi. Hapana bana. Wanawake ambao hawadangi, wanafanya kazi kwa bidii, wanawake ambao hawatuchiti sisi wanaume wapole na vitu kama hivyo. Wewe ni superwoman. Bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middlesimba.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be
Yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.